Mwanafunzi wangu kweli kweli. Lakini fungua tena Yohana 6:66 hadi 69. Anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Huyo ni Petro. Hapa baada ya Yesu kuzungumza mambo fulani fulani hapa juu, amezungumza mara ukiula mwili wangu na kunywa damu yangu utakuwa na uzima. Mtu ataulae mwili wangu hata kufa kabisa, hataonja mauti, hata fanya fanyaje. Watu wakakerwa. Watu walikuwa wameshaongezeka, wamekuwa wanafunzi wengi, lakini wakakerwa. Wakamegeka wote wakaondoka, kwa sababu wamesikia Yesu anasema kwamba mtu akiula mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima hata kufa. Wakasema, tuuleje mwili wake? Tuinyweje damu yake? Alafu mwili wake sisi tumle yeye tuishi, tusife. Inawezekanaje jambo hili? Wakakereka, wakaondoka. Yesu akawageukia wale wanafunzi ambao walianza nao tangu mwanzo, akawauliza, ehe, na nyie thenashara, je, mnataka kuondoka? Petro akasema, twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Manake kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu ni yale maneno ya uzima. Ni lile neno ambalo umelisikia, umelisikia, umelisikia tena na tena na tena. Ni lile neno ambalo unaliishi, unalifanya na linakupa matokeo. Hilo neno hilo ndilo linalokufanya wewe uendelee kudumu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Siku ukiachana na neno na wanafunzi wa Yesu umeisha kwako. Wewe sio tena mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Yes, manake kitu kinachokufanya wewe uendelee kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kulishika, kulitii, kulikubali neno la Mungu. Haleluya. Kama pale mwanzo tumesoma kwenye TKO anasema mkidumu kuendelea kuyashika maneno yangu na kuyatii, mtakuwa wanafunzi wangu kweli, mtakuwa wafuasi wangu kweli. Maana yake kigezo mojawapo cha mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kulishika na kuendelea kuliishi, kulikubali na kulitii neno la Mungu. Yesu ni neno mwenyewe. Maana yake unapolitii neno umemshika Yesu, umeng'ang'ania Yesu, umeendelea kuandamana na Yesu. Yohana wa kwanza 14. Yohana wa kwanza 14, Yohana 1:14. Anasemaje? Yohana 1:14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Manake huyu neno, hili neno la Mungu ukilishika, linaanza kufanyika halisi kwako, linaanza kufanyika mwili, linaanza kukaa na wewe, linaanza kutembea na wewe, na mwisho wa siku ni Yesu halisi kwenye maisha ya mtu. Na kama ni Yesu halisi kwenye maisha ya mtu, manake wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Anasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Manake unapokaa na Yesu umekuwa mwanafunzi wake Yesu. Yesu aweze akakaa mahali alafu eti kukaa tu hamna unachojifunza, hamna unachoingiza, hakuna badiliko lolote kwenye maisha yako. Hapana. Yesu akija mahali amekuja kuleta ufahamu, amekuja kuleta nuru, amekuja kuleta revelation ambazo zinakupeleka next level. Amekuja kukupa ufahamu, ujue namna ya kwenda, namna ya kufanikiwa, namna ya kupata faida. Haleluya. Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 8 anasema, Yohana 15:4 hadi 8 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kukanyagwa na watu, na watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo Hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kigezo cha kuwa na mwanafunzi ni nini? Ni kukaa ndani ya Yesu, kukaa kwenye mzabibu. Wewe tawi ujishikize kwenye mzabibu. Huo mzabibu ni nani? Ni Yesu. Yesu ni nani? Ni neno. Ukikaa kwenye neno utazaa sana, na hivyo Baba yake Yesu atatukuzwa kwa vile uzaavyo. Haleluya. Kigezo cha kwanza tumesema ni nini? Ni neno la Mungu, kulishika neno la Mungu, kukaa kwenye neno la Mungu. Kitu cha pili ambacho kinaweza kuonesha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu au hawa ni wanafunzi wa Yesu ni upendo. Kitu cha pili, upendo. Kupendana ninyi kwa ninyi, upendo kati yetu. Huo unaonesha hawa ni wanafunzi wa Yesu. Yohana 13:34. Yohana 13 kuanzia mstari wa 34 na 35 anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pia mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kitu kinachotuonesha hili kanisa ni wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Wamemshika Yesu kweli kweli, wanaliishi neno la Mungu, ni wanafunzi wanaojifunza kwa Yesu, wanamfuata Kristo Yesu, ni kuishi kwa kupendana sisi kwa sisi. Tukipendana vizuri, ukampenda jirani yako vizuri, unawaonesha wale kule nje kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, na yeye anavutwa kuja kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Sema tukipendana sisi kwa sisi, watu watatambua kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kama unampenda Yesu, kama unasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kama unasema wewe unampenda Mungu, hakikisha unampenda kwanza nani? Ndugu yako. Hakikisha unampenda na ndugu yako. Hapo utakuwa wewe ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu kweli. Utakuwa unamaanisha unaposema nampenda Yesu, nampenda Mungu jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa mara ya pili, nimeondoka kwenye dhambi, nimeachana na dhambi, nimeamua kujifunza kwa Yesu, nimeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tuoneshe upendo kwa ndugu yako. Haleluya. Yes. Nioneshe upendo kwa ndugu yako, nitakuonesha kuwa wewe ni mwanafunzi, nitathibitisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Lakini fungua tena Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Mstari wa 32 hadi mstari wa 35 anasema, na jamaa na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile walivyouza, wakaweka miguuni pa mitume. Kila mmoja akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Haleluya. Anasema hawa watu walikuwa na moyo mmoja na nia moja, wala hakuna ambaye alijiona mimi ni bora kuliko mwingine, wala kati yao hapakuwa na mwenye kuhitaji. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wameuza vitu wakavileta, wakavifanya kuwa ni vya ushirika, na watu wakawa wanagawiwa kulingana na uhitaji, sio kulingana na ulivyoleta. Asio akasema, hey, mama fulani ameleta hapa mayai yake mengi, naomba yeye ale mengi kwa sababu ndiye ameleta. Hapana. Kila mtu aligawiwa kulingana na uhitaji. Haleluya. Huyu ni mama, ni mjamzito, anahitaji care, alipewa care anayostahili. Huyu ni mjane, alihitaji upendo, alihitaji kuongeleshwa, alihitaji watu wa kumfariji, aliwapata.
Huyu naye hana hiki hapa, hana fedha, anahitaji mtoto wake afanye hivi na hivi na hivi, alipata. Huyu ni mgonjwa, alipata kuhudumiwa akapona. Haleluya. Kila mmoja alipata kwa kadri ya uhitaji, si kwa kadri alivyoleta, si kwa kadri anavyoonekana ni tajiri, si kwa kadri anavyoonekana na sifa kuliko mwingine. Hapana, walionyesha upendo. Na kitu cha ajabu ambacho nakiona kwenye hii mistari, anasema hivi kwenye mstari wa 33, anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu. Baada ya hilo jambo la upendo kuhudumiana lilipofanyika vizuri, kila mmoja akawa hana uhitaji, hakuna mtu anaweza kulalamika kwamba mimi nina shida hii hapa, waniangalie, mimi niko hivi na hivi, hawajanipenda, mimi wananichukia, mimi sijui wananionaje. Walipohakikisha hilo gap lote wamelikava vizuri, upendo kwa kila mtu ana experience upendo vizuri. Anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema ikawa nini juu yao. Kwa hiyo ushuhuda wetu sisi ili uwe na nguvu huko nje, ili sisi hapa tuweze kumshuhudia Yesu kwa nguvu na neema Mungu ionekane, matendo ya miujiza yatendeke, ishara zizaliwe zitokee, mikono yetu ifanye kazi kweli kweli, tukiweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Ni hadi umeonesha upendo kwa ndugu yako. Usije ukajidanganya kwamba una upako, usije ukajidanganya yani kwamba wewe unajitengeneza wewe mwenyewe, unajiandaa wewe mwenyewe tu kwa jeshi. Hakuna jeshi la mtu mmoja. Haleluya. Sisi wote kwa pamoja tukishajiandaa, tukajitengeneza, tukapendana, kila mmoja kwa mwenzake, ukawa faraja ya mwingine, kila mmoja ukamtuliza mwingine. Anasema neno la Mungu linasema yakiwepo mapenzi yoyote ya moyo, matulizo, sijui na nini na nini, hawa watu wakifanya hivyo wakapendana kweli kweli, anasema watakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Na anasema kwamba baada ya hayo yote kufanyika, watu wamependana kweli kweli, watu wamehudumiwa, hakuna mwenye uhitaji. Anasema ndipo mitume wakaweza kutoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu sawa sawa, na neema nyingi ikawa juu yao. Tunataka kuona neema, penda ndugu yako. Unataka kuona mtembeo wa kiungu, penda ndugu yako. Unataka kuona Mungu anakutumia kwa ishara na maajabu, onesha upendo kwa huyo ndugu yako, huyo huyo muoneshe upendo. Sio kasema yani labda tu niwapende tu wale wenye dhambi, unachukua nguo zako unaenda unawapelekea. Nimetoka kushuhudia hapa, nimebeba na nguo zangu ndio nawapelekea. Sawa, wapelekee, lakini kama hukumpenda kwanza wa humu ndani, unafanya kazi bure huko nje ya kutazama matokeo. Haleluya. Mpende kwanza huyo huyo uliyekaa naye kulia kwako na kushoto kwako, nyuma na mbele. Anaeleweka eleweki, wewe unatafuta kuelewa nini? Mungu ameshamuelewa, ndio maana amekaa hapo. Haleluya. Mungu amemuelewa, Roho Mtakatifu anamuelewa, ndio maana amemleta, amemweka kwenye hili kundi. Haleluya. Ndio maana ni kondoo kama wewe. Anasema wote wanaoingia kwenye mlango ambao ni mlango mwembamba, mlango wa kondoo, hao ni kondoo. Lakini anayekwea penginepo, huyo ndiye mwivi na mnyang'anyi. Huyo ndio watu anasema kwamba kondoo wakisikia sauti yake wanafanyaje? Wanamkimbia. Unamkimbia ndugu yako na huko ameingia kwenye mlango ulioingia. Haleluya. Haipaswi kuwa hivyo. Ili tuonekane kuwa ni wanafunzi wa Yesu, ni lazima tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Na kupenda sio kutoa vitu tu. Kuna mwingine unatoa vitu sawa, lakini umpendi ndugu yako. Kupenda ni kupenda hivyo hivyo kama alivyopenda Yesu. Ana mapungufu, anapendeka, anaupokea huo upendo wako au haupokei, unatakiwa umpende. Anaeleweka, eleweki, umpende. Amekosea, hajakosea, mpende. Amefanyaje, mpende. Haleluya. Hivyo hivyo unavyoendelea kumpenda, upendo una nguvu. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuuzimisha upendo, kuzimisha nguvu ya upendo. Nguvu ya upendo ndio inaweza kuponya tabia. Nguvu ya upendo ndio inaweza kumbadilisha huyo ambaye unamwona kama ni mbaya na kukera na kuuzi kila siku, kila akiongea unasikia unakerwa. Nguvu ya upendo wako kwake ndio inaweza kutuliza hizo ghasia zote alizonazo. Ndio inaweza kuondoa hayo mapuuza yote ambayo unaona kama ana mapuuza. Ndio kunaweza kuondoa huko kutokueleweka kwake. Ni nguvu ya upendo. Yesu ametubadilisha sisi kwa upendo, na sisi tutabadilishana kwa upendo. Hatutabadilishana kwa kupigana vijembe, kumsema mwingine kwa mwingine. Hatutabadilishana kwa kumtaja mwingine. Hata unakuta mwingine anamsema mwingine hata kwa mtu ambaye hajaokoka, hajamwamini Yesu, hajui ana changamoto gani, hajui kama mwenzake ana kifungo. Baadaye umuombee, unamsema. Unamsema kwa ndugu yake tena mwingine, unamchafulia CV. Kanisa nzima unakuta mtu mmoja anafahamika kwa tabia fulani moja. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Wewe ambaye umeona ndio wa kushughulika naye, ndio wa kumuombea, ndio wa kumuonesha upendo mpaka abadilike.
Yesu alitubadilisha sisi kwa upendo, na sisi tutabadilishana kwa upendo, na sisi tutasaidiana kwa upendo. Na tukipendana, watu watasema hawa ni wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Haleluya. Kitu cha tatu ambacho kinaonyesha kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu au huyu ni mwanafunzi wa Yesu, anajifunzaga kwa Yesu kweli, ni kuzaa matunda. Kitu cha tatu, kuzaa matunda. Kama uzai, anasema mti, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Tawi lolote ambalo halijakaa kwenye mzabibu hilo haliwezi kuzaa. Haleluya. Ni lazima wewe tawi ili uzae, kaa kwenye mzabibu. Mzabibu ni nani? Ni Yesu. Yesu ni nani? Ni neno. Unapokaa kwenye neno, matokeo guaranteed. Haleluya. Kuzaa kupo wazi kabisa, ni fungu lako. Kutoa impact ni fungu lako kwa sababu umekaa kwenye neno. Tumeshasoma maandiko ya Yohana 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Tunarudia tena, soma. Fungua Yohana 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mnakuwa wanafunzi wako kwa sababu gani? Amesema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Wewe ukizaa matunda, Baba anatukuzwa. Baba akitukuzwa, watu wengine watasema huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Uzuri wa maisha Bwana, hatuishi kwa ajili yetu tu. Yaani vyovyote ambavyo unavyoviishi hivyo, vyovyote uwe unaishi vizuri au unajua kuna maeneo mengine unatinyanga, hivyo unavyoishi hauishi kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine. Ndio maana anasema watasema hawa ni wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kwa nini wale wanapewa nafasi ya kucomment? Maana yake wewe hauishi maisha yako. Once umeingia kwenye ufalme huu wa kuishi kumwakilisha Kristo, kuwa wakili wa Yesu, hauishi wewe, unaishi kumwakilisha Yesu. Ndio maana tumesema ni surrender. Kwenye definition yetu ya nini maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, tumesema ni kuwa mnyenyekevu, kujifunza kwa nani? Kwa Yesu, na kuishi kwenye standard zake. Maana yake hatuishi kwa sababu tunataka, hatufanyi tunavyofanya kwa sababu tunataka tu. Kutaka kunatusaidia kuturahisishia kutimiza. Haleluya. Kule kupenda, passion ulionayo inakurahisishia kazi yako iwe nyepesi. Haleluya. Yes. Tuseme ni hiyo passion Mungu ameweka ili kurahisishie kazi, lakini hauishi kwa ajili yako. Hauishi kwa sababu umetaka. Hauombi kwa sababu umetaka. Kutaka ni jambo moja, linakurahisishia maombi yako yawe mepesi, uweze kuomba vizuri. Lakini tunaomba, tunamtafuta Mungu kwa sababu ni must tumtafute Mungu, kwa sababu tumeingia kwenye ufalme wa kumtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba kizaa matunda Baba anatukuzwa, na watasema kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa sababu tunazaa matunda. Anasema kwa vile mzaavyo sana. Unazaa nini? Kuna mwingine hapa akili yake inamtuma tu labda kuzaa tu washirika, aende akahubiri alete washirika. Ni mmoja wapo, ni kubwa na ni la kwanza. Lakini mambo mengi ya kuzaa yapo. Jumapili iliyopita mama alitufundisha kwa habari ya nguvu ya kuzaa. Akasema habari za kuzaa, kuzaa nini? Kuzaa vitu vikubwa, kuzaa sio kuzaa tu watoto, zaa biashara, zaa makampuni, zaa vitu mbalimbali ambavyo ulimwengu ukisikia unasema tena alafu ameokoka. Kwa kweli anamjua Yesu kweli. Kweli anamjua Mungu wake kweli. Watasema huyu ni mwanafunzi wa Yesu kweli. Haleluya. Watasema hivyo kwa sababu ya vile uzaavyo sana. Nasema Mungu wetu ni Mungu wa faida. Mungu wetu anapenda tuzae. Mungu akimweka mtu mahali anataka aone impact, aone matokeo, aone huu mzabibu unakomaa, unaendelea, unachanua maua, unazaa, unaleta matunda, unaleta faida. Wengi wanafaidika na maisha ya huyu mtu, wengi wanafaidika na huu mzabibu uliopanda. Haleluya. Mungu wetu ni wa faida. Mungu hafanyi kazi ya hasara. Hapo ulipo haupo kwa hasara. Mungu anatarajia faida kutoka kwako. Mungu anatarajia faida kwenye Ubinti wako, ukaka wako, umama wako, ubaba wako. Mungu anatarajia faida kwenye ndoa aliyokupa, kwenye mahusiano aliyokupa, anatarajia aone faida. Kwa hiyo anasema Baba atatukuzwa endapo kuna faida itazaliwa kupitia wewe. Na hivyo utakuwa ni mwanafunzi wake kweli kweli. Maana huwezi ukajifunza kwa Yesu na ukaendelea kubaki butu. Huwezi ukajifunza kwa Yesu ukawa uzai. Huwezi ukajifunza kwa Yesu ukawa huwezi kuzaa hata biashara, huwezi kuzaa makampuni, huwezi kuzaa faida kwenye maisha. Hapana. Ukijifunza kwa Yesu manake faida kwako tutaziona. Kama unajifunza kweli kwa Yesu manake tutaona ukizaa, tutaona mambo mapya kutokea kwako, tutaona vitu vipya vinatokea kwenye maisha yako. Haleluya. Yes, Isaya 48 mstari wa 17, iandike ila tumeshaisoma, anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, mkombozi wako, nikufundishaye ili upate faida. Maana yake kupata faida ni kuzalisha kitu ambacho hakikuwepo kiwepo. Haleluya. Mithali 8 mstari wa 19. Mithali 8:19. Mithali 8:19 anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Hayo ni matunda ya nani? Ya Yesu. Maana kama unajifunza kwa Yesu, matunda yako yanapita thamani za dhahabu za nini? Hawezi kukulinganisha na chochote. Sema kwa kweli huyu hafanani na wa dunia hii. Kutakuwa na mahali anajifunza. Hakuna uganga wa kiasi hichi. Uchawi wa level hizi haupo. Huyu ana Mungu. Haleluya. Ifike stage waseme hivyo kwako. Kama uzai, manake haujifunzi kwa Yesu. Na kama hujifunzi kwa Yesu, kuna mahali pengine unajifunza, ndio maana uzai. Haleluya. Kitu cha mwisho tunamalizia nacho hapa, anasema kila ambaye ni mwanafunzi wa Yesu anao ushuhuda. Ili wewe ujulikane kuwa ni mwanafunzi wa Yesu, kweli unao ushuhuda wa Yesu. Aliye mwanafunzi wa Yesu hakosi kuwa na ushuhuda. Ushuhuda. Fungua waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema lile lililo kwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Uzima na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Nasi twafanyaje? Twashuhudia. Tumesema kwamba kitu ambacho kitaonesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unao ushuhuda wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu hawezi kukosa ushuhuda wa Yesu. Hawezi kukosa ushuhuda kuhusiana na Yesu, kuhusiana na kwa Yesu ambako anajifunzaga kila siku. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi mpate pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Manake mtu ambaye anajifunza kwa Yesu anaweza kumshuhudia Yesu vizuri, anaweza kumzungumzia Yesu vizuri, na wengine wakawa washirika wa kile ambacho amekiamini, na wengine wanaweza kuwa mashahidi wa Yesu kupitia wewe shahidi ambaye unapeleka hizo habari za Yesu kule. Amen. Kama ushuhudi, ushuhuda wa kwenda kuwashuhudia wengine wamjue Yesu, kama ushuhudi, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Lakini pia kama hauna chochote kama evidence ya tangu nimekutana na Yesu, nimemwona Yesu kuwa ni mwema, nimemwona Yesu hivi na hivi na hivi, kwa kweli kwa Yesu kunafaa kuja, kunafaa kuishi kwa Yesu, unafaa umpate Yesu. Kama hauna ushuhuda wa hivyo, kama hauna chochote ambacho unaenjoy kuwepo kwa Yesu, kama hauna chochote ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu Yesu, manake bado haujafanyika mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Urudi tena ujifunze tena. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa mchana wa leo? Nimesema kwamba kama unataka kuwa ni mwanafunzi wa Yesu, au ili tuseme kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu na watu wajue kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unamshuhudia Yesu. Ukiona bado ni mlokole mwenye aibu aibu, unasema hey, mimi naogopaga kushuhudia, lakini mimi hapa hata siwezagi kusema kama nimeokoka, natakaga tu wajue wenyewe. Sema Haleluya. Unaposema unajidhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Unaposema ni njia ya haraka ya kujitofautisha na kujitambulisha kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Kuna mwingine jamani hasemi kama mimi mwanafunzi wa Yesu mpaka wanaanza kumshirikisha na mambo mengine, wanamuongelesha mengine, wanamshirikisha mpaka hadi ndio baadaye, yani roho imeshamuuma, imemhukumu muda mrefu, na anasema lakini mimi hapa nimewasindikiza tu ila sitafanya. Lakini mimi nimewasindikiza tu ila mimi nimeokoka. Yaani hiyo nimeokoka yenyewe anaisema ikiwa inaishilizia nimeokoka. Haipaswi kuwa hivyo. Kila anayejifunza kwa Yesu, kila ambaye ni mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuwa na ushuhuda wa Yesu, kubeba ushuhuda. Na ushuhuda, kitu kishakuwa ni ushuhuda, maana yake ni kitu cha onesho, yani kionekane, usifiche. Amen. Basi unapofika stage hiyo ya kuweza kumfunua Yesu wako au mfichifichi kama nguo za ndani vile, hapo unakuwa umefika stage nzuri ya wanafunzi. Haleluya. Haleluya. Yesu wetu anatakiwa kuwa published. Anatakiwa afahamike huku na huku. Moja ya ajenda kubwa ya siku za mwisho ndio hii, kuhakikisha ushuhuda wa Yesu unajulikana kila mahali, kuhakikisha Yesu anasikika, anaeleweka, anafahamika na kila mtu, mdogo, mkubwa, mnene, mwembamba, watu wote wamjue Yesu. Kama ambavyo upande wa shetani wanahakikisha wana publish mambo ya kishetani hadharani, hawakuogopi. Hawakuogopi. Wanakiri waziwazi kabisa, ili kanisa tumekubali ushoga, ili kanisa tumefanya hivi na hivi, ili kanisa hivi na hivi. Watu bila aibu, kwa sababu wameshaamua kumsujudia shetani, wanamkiri shetani waziwazi. Wewe kwa nini ushindwe kumkiri Yesu wako waziwazi? Unamficha ficha. Ukipita mbele ya baa, zungumza habari za Yesu, usipite, usiwache. Yesu angepita hapo angewacha. Wewe kwa nini unawaacha? Mshuhudie Yesu, beba ushuhuda wa Yesu. Haleluya. Anasema watu hawawashi taa na kuiweka chini ya kiango, bali juu ya meza, ili iwaangazie wote waingiao. Hakikisha ushuhuda wako unawaangazia wote waingiao. Sio tu kwa kusema, namna unaishi, namna unaongea, namna unavaa, namna unaenenda, namna unafanya mambo yako, namna wanasikia ukiri wako. Wakati wao wanalalamika, yani biashara leo imekuwa ngumu, wewe unasemaga nini? Huo nao ni ushuhuda. Vile unaanza kusema, yani hata mimi hapa, hata wewe, hapana. Mshuhudie Yesu. Yani wakati wowote mtu ambaye anaongea negative mbele yako, ndio wakati wa kumshuhudia Yesu wako positively. Haleluya. Kwa sababu yeye hakuona aibu kusema biashara ni ngumu. Wewe sema kwamba yupo Mungu kwenye maisha yangu ambaye anarahisisha maisha yangu. Ameweka neema kwenye maisha yangu ambayo inanisababisha nipate faida wakati wewe unalia hasara. Haleluya. Yaani milango ya kuwashuhudia watu ni mingi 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 mingi. Usiseme eti kwamba waga mimi nawazaga hivi nitaanzaje? Unaanzia hapo hapo. Unaanzia hivyo hivyo. Haleluya. Hapo alipoweka nukta na wewe unaanzia hapo hapo. Haleluya. Kuna mwingine wameandika mashetani kabisa, ma t-shirt kabisa, devil worshiper. Wewe hapo unashindwa kuandika God worshiper. Andika, vaa. Unaenda tu unachukua t-shirt lolote unavaa. Hapana. Wakati wengine wanasherehekea mpira wanavaa jezi za mpira, wewe unavaa nini? Wewe unawakilisha nini? Wewe unazungumza nini? Wewe unashuhudia nini? Wakati wengine wana publish mambo yao, wanazungumzia mambo ya ushoga, wanazungumzia mambo ya jinsia moja, ndoa za jinsia moja. Wewe unapomsikia mtu kama huyo, unaangaliaga tu unasema, yani dunia imeisha. Afu unaenda. Hakikisha unashuhudia pale. Amen. Huo ndio mlango wa kumshuhudia huyo mtu, usimpite. Haleluya. Haleluya. Kila mwanafunzi wa Yesu amebeba ushuhuda wa Yesu. Lile ambalo umelisikia tena na tena, lile ambalo umelipapasa, umeliexperience kwenye maisha yako, lile jina zuri ambalo limekupa raha kwenye ndoa yako, lile jina zuri ambalo limekuponya magonjwa uliyokuwa unaumwa kila siku, lile jina zuri ambalo limekutoa kwenye dhambi, vifungo vya dhambi ambazo ulikuwa unateseka nazo. Unapowasikia wale vijana wanazungumza, wanasema yani mimi hapa siwezi bila kasigara, yani mimi hapa siwezi bila pombe, yani mimi mdada apiti mbele yangu, yani mimi hapa na unajua kabisa Mungu alinitoa huku. Kwa nini unapita unawaacha hivyo hivyo? Huo ushuhuda umebeba wa nini? Kwa nini unaweka ushuhuda mfukoni? Unatakiwa kubeba ushuhuda wako namna hii. Yaani ifike mahali hata unatembea na bendera ya damu ya Yesu, umeandika tu Yesu unatembea nayo, unafika mahali tu unakachukua unafanya fanya zako hivi barabarani. Kwa nani anakuuliza? Hamna naye kuuliza, kwa sababu kuna watu ambao wanatangaza mambo ya ajabu na wako, yani media siku hizi zipo kumpublish shetani sana. Na sisi hapa ifike mahali media zetu Popote unapokatiza, iwe status, iwe wapi, iwe wapi, kuna watu mnajua kutumia mitandao vizuri hapa. Tumieni hizo ndio platform zenu za kuhakikisha ushuhuda wa Yesu unafika dunia nzima. Haleluya. Kuwa wa kimataifa ni nini? Ndio kuanzia huko huko. Ukiposti Facebook si umeenda kwenye mataifa. Haleluya. Ushuhuda uliobeba unakuwakilisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu au ni mtu gani. Haleluya. Amen. Wengine wameweka simu zao, mtu simu yake tu ikiita unasikia Allah. Wewe ni wewe tu. Kuna kaklipu kamoja nikakaona kwenye mfungo wa watu wetu, ndugu zetu au wengine. Mfungo wanakauliza kadada fulani, umefunga kweli? Ndio, nimefunga. Yaani kwa hiyo saumu hapo hivi na hivi vipi? Ndio, nimefunga kabisa. Yaani niko serious, nimefunga. Hujafunga au hata nikikupa chips yai hapa ufungui, sifungui. Hata nikikupa hivi na hivi haufungui, sifungui. Ni kama tu maigizo, lakini kuna kitu fulani wanamaanisha. Hapo hapo unakuta mpendwa sasa. Sitaki kufika mbali. Haleluya. Publish Mungu wako. Pambana kuhakikisha Kristo Yesu anajulikana. Simama pale ulipo. Anza kupaza sauti yako. Shukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Shukuru Bwana kwa ajili ya nafasi ya kujifunza kwake na kuwa mwanafunzi wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa neema ambayo umetufanyia. Tunaitukuza na kulibariki jina lako takatifu. Asante kwa neema na uwezesho ambao Bwana umetupa siku ya leo kujifunza. Asante kwa ajili ya maneno yako matakatifu ambayo Bwana umesema nasi mchana wa leo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakubariki. Tunalibariki jina lako takatifu. Asante kwa nuru na ufahamu. Raba sakaparia makaraba shagadagaba areba katamala na ekareba zopra antelebra kadabalata araba baba zagadagabagadia ekareba kadabalata ashaka raba sakataya lebra kadabalata ekaraba sakaparia makaraba sakataya. Baba, asante kwa wito ambao umeniita, wito wa kuwa mwanafunzi, wito wa unyenyekevu na kujifunza kwako. Bwana Yesu, nakushukuru. Makaradoska lebra kuza badabaha araba kadabalata ekaraba dagabagadia ekareba sapra anta labra kadabalata ayagadagabagadia ekaraba dagabagadaya arababa sakaparada balata ashakaraba gadagadia ekareba sakataya labra kadabalata. Katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Paza amen. Na Mungu nasema kwamba wale watu walipopendana na kati yao kukaonekana kwamba hakuna mtu yoyote mwenye uhitaji, hakuna chochote ambacho wanapungukiwa nacho. Anasema ndipo mitume wakasimama kwa ujasiri na kuanza kumtangaza Yesu, na zile habari zikawa na nguvu. Wakaanza kutangaza habari za kufufuka kwa Yesu kwa nguvu, na neema nyingi ikawa juu yao. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba kwa sababu ya kuwa wanafunzi wako, kwa sababu ya upendo wako ambao Bwana utadhihirika mahali hapa, ambao utadhihirika katikati yetu. Tunaomba ukatusaidie tukaweze kumtangaza Yesu kwa nguvu na neema iwe juu yetu, kwa sababu wanauona upendo wetu, kwa sababu wanaona tumependana, kwa sababu wanaona pendo la Kristo linakaa katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunaomba, e Bwana, utusaidie kubeba ushuhuda wa Kristo waziwazi, kumshuhudia Kristo waziwazi popote tunapokuwa, kwenye maofisi yetu, kwenye maisha yetu, tukamshuhudia Kristo waziwazi kwa jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu asiwe kitu cha kufichwa, habari njema zisiwe kitu cha kufichwa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa aibu kwenye maisha yetu, ondoa uzito kwenye midomo yetu, weka wepesi kwa jina la Yesu Kristo, tukaweza kuzishuhudia habari zako. Maisha yetu yakushuhudie, nyendo zetu zikushuhudie kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunaomba utusaidie kulishika neno lako kweli kweli na kuliishi, ili Bwana tukaweze kukushuhudia wewe, ili Bwana neno lako likatufanye kuwa wanafunzi wako kweli kweli, na kupitia Sisi wengi wakajifunze na kuwa wanafunzi wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu tunaomba neema, tunaomba neema tuweze kuwa wanafunzi wako kweli kweli, kupitia kanuni hizi nne ambazo tumejifunza, tuweze kuwa wanafunzi wako kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako na uombe. Radosa parada balata, nena kwa lugha katika jina la Yesu. Arapakada balata ya dabaha arabagadagabagadia ekarabakada balata. Baba, tunaomba tusaidie kulishika neno lako kweli kweli. Baba, tunaomba tusaidie kupendana kweli kweli. Baba, tunaomba tusaidie kubeba ushuhuda wako kweli kweli. Ekarabakada balata erabasakapalia makarabakadaba ayagadagadaгаdia ekarabakatamalata arabababasakaparia, ili Bwana tuweze kuwa wanafunzi wako kweli kweli. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatutengeneza. Baba, tunakushukuru kwa sababu tangu sasa tutaitwa wanafunzi wako, kwa sababu tangu leo tutakuwa wanafunzi wako kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Paza amen.